Ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni mchezo wa robo fainali kuingia nusu fainali. Young African anaenda kumkaribisha Geita Gold katika uwanja wa Azam Sports Federation. Hapa nipo na mzee wa utoporo, tunazungumza kimichezo kuelekea katika mchezo huu wa leo. Ana yapi ya kusema, ana yapi ya kunena, ana yapi ya kutuambia kisoka zaidi. Mzee wa utoporo, habari za uzima?
Eh bwana, mimi ni mzima wa afya kabisa, naendelea kudunda dunda. Mwenyezi Mungu anazidi kunipa rehema zake, lazima na mimi nimshukuru. Kama unavyoona nimetoka pande za Majohe kule, lazima kuja Chamazi, mara nimejua timu ya wananchi bingwa mtarajiwa tena kwa mara nyingine, mara ya pili mfululizo, makombe yangu Golden Denifu anaendelea kuwakilisha vyema katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo nimekuja leo kwenye robo finali Yanga dhidi ya Gonga Mawe. Nahisi mgonga mawe mpaka sasa hivi nahisi kile kidonda bado hajapona, na kama nilimfukia nahisi hata kwenye ile kaburi basi atakuwa anachungulia kichwa tu. Kwenye mechi ya ligi kuu nilimpelekea pila kifurufumbi. Eh bwana, nikamzika hapa chuma tatu, kama bila kusahau ilikuwa kama chuma 3-1 hivi. Nikamzika hapa. Kwa kaja muda mwafaka kwenye robo finali, kama unavyojua robo finali mkienda mpaka dakika 90 hamjafungana mikwaju ya penalti, lakini mimi sitaki tufike huko. Dakika 90 pipi pipi tunataka tuondoke zetu nyumbani. Hakika mgonga mawe na kwenda kumpelekea pila langu la snake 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 ball. Hakika mapema tu unaingia coming nusu finali. Nimemwona Bi Hadija jana katangulia kwa mbwembwe kweli kweli, anasema ameshinda Jumatano, anasema salamu kwa Yanga. Yani wale watu wasaulifu, hata tuache tu kama walivyo, kama walivyokuwa wasaulifu. Kwa sababu unajua kwa nini? Unajua wakipigika utasikia Babu Onyango ana miaka 80, ila wakishinda utasikia Babu Onyango ana miaka 25. Kwa sasa hawa watu tunaweza tukasema kwamba wana malaria ambazo zipo kichwani, kwa tunawaacha kwanza. Tumeona jana kaingia kwenye nusu finali kwa mbwembwe kubwa, wanamsifia Baleke. Sasa mimi mwenyewe nikiwa Majohe kule wakati wanamsifia Baleke, nikaa najiuliza hivi kwenye mechi ya Raja Casablanca walivyocheza Benjamin Mkapa alivyokula kibajaji na walivyoenda kurudiana kule kwao kwa Raja Casablanca nako kala kibajaji, najiuliza huyu Baleke hivi hakuwepo? Mbona nilikuwa namuona anazunguka na bukta tu ndani mle. Sasa amekuja jana ameshinda vigoli vitano kakamata kibonde, anatupigia kelele. Anasema hizo salamu kwa Yanga. Sasa mimi nikaa na check na ile wanasema na wa move. Sasa tarehe 16 coming karibuni hii hapa. Acha leo nimpelekee moto pila langu pala katakatumba. Pila lile snake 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 ball. Bwana mgonga mawe leo na hakika mimi nakwenda kumfuata Habuba wangu kwenye nusu finali. Najua kwenye nusu finali anaenda kumfuata mtoto wangu yule nani yule Singida Big Star. Yule hatochomoka hata tapunje. Alafu Singida Big Star huyu inakwenda kutana kwenye ligi kuu, unaenda kutana naye kwenye nusu finali ya Azam Federation. Mtoto wa Mudi anakuja kutana na ndugu yake muuza nani, muuza ukwaju Azam FC. Watajuana wao wenyewe kama wata organize kwamba mwachele atajua yeye mwenyewe. Kwa mimi najua kwenye finali hii mimi namtaka Simbilisi hata kesho. Tena kabla haijafika kwenye finali ya Azam Federation. Simbilisi huyu huyu alivyokuwa na bahati mbaya maskini wa Mungu huyo. Leo namgaragaza huyu mtoto nani mgonga mawe kutoka Geita huko Mwanza huko. Nampelekea pila langu la kifurufumbi. Dakika 90 atomaliza na mlala yebo na kwenda nusu finali. Namleta kwenye ligi kuu huko ambao nakwenda kutangana, nahitaji kama pointi zangu ngapi? 9, mechi tatu hizo. Nitangaze ubingwa. Mechi ambayo itakayofuata Kagera Sukari aka Mkulukumbi aka Walapanzi Senene coming tarehe 11 hapa hapa Chamazi, naye nakuja kumpelekea pira langu pala patakatumba, naye anachukua pointi 3 katika kutaka kutangaza ubingwa. Zinabakia mechi 2 sawa na pointi 6. Pointi 6 nani na nani coming. Tukitoka mechi ya Kagera, mama yangu mtoto wa Mudi huyo hapa tarehe 16 nataka nikamuonyeshe ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika na ni kwa nini Tanzania iliitwa Tanzania. Nataka yani siku ya tarehe 16 mambo yangu mawili tu nataka akanikabidhi pointi 3 zile ili zibakie pointi 3, yani sasa na mchezo mmoja ili nitangaze ubingwa. Sasa nataka nikamuulize swali langu moja tu, lazima nijibu. Nataka aniambie miaka halisi ya Onyango, ana miaka mingapi? Maana kama Watanzania mpaka sasa hivi hatujaelewa Babu Onyango ana miaka mingapi. Maana wakishinda Babu Onyango utasikia ana miaka 25. Ila wakigongwa wakikung'utwa utasikia Babu Onyango ana miaka 80. Lakini sasa mimi unajua niko pande za Majohe kama anavyosemaga mimi ni rais wa wote Tanzania. Juzi juzi nimeenda zangu Muhimbili pale nikawa naongea na daktari mmoja, huyo ana waga anapima kutokana watu walivyokuwa na afya zao, anacheki, wanasema ana checking ya mwili.
Nilichokigundua Babu Onyango nasikia ikifika usiku ana tabia ya kusinzia. Kwa sasa ile mechi ya Raja Casablanca, Babu Onyango kwa sababu ilikuwa ni usiku, kule ilikuwa saa 4, huko ilikuwa saa 7, Babu Onyango alikuwa ana usingizi. Kwa hiyo mpaka Wizara ya Afya imesisitiza, imewaomba TFF pamoja na CAF kwamba wanaomba mechi ya AKA Simbilisi wacheze kuanzia saa 8 mwisho saa 11 warudi nyumbani, vinginevyo wamekandwa. Lakini tumeona jana akacheza usiku Azam Chamazi hapa, kamata kibonde yule, kashinda goli 5 na waandishi wa habari wa mchongo hawa hawa ambao walikuwa wanasema baada ya kupigika Simbilisi kupewa kibajaji kule nani kwa kukaraja kule, wanasema Baleke ni mtu na nusu, lakini hapo hapo baada ya kukung'utwa walikuwa wanasema Baleke kapotea, Simbilisi amepotea, lakini tena wamesharudi tena wanasema Baleke yuko bora. Sasa Baleke tarehe 16 atanieleza zile goli 3 alizobeba mpira wa TFF juzi jana hapa, atanieleza alizipataje pataje yeye mwenyewe binafsi au chupili chupili. Tarehe 16 hakika nakwenda kumpelekea moto. Ukisikia kwamba mpelekee moto, eh bwana, huu moto baba, tarehe 16 kwanza na mkanda. Nikitoka tarehe 16 anamsubiri nani yule Raja, nani yule Wydad. Sasa ukiangalia kama mtoto kamkungu kampa vibajaji, kampa bajaji hapa, kampa kibajaji kule. Sasa kama mtoto mwenyewe kampa bajaji mbili Simbilisi. Sasa Wydad maana yake, maana Raja Casablanca kwa Kiswahili fasaha ni mtoto Casablanca, alafu Wydad Kiswahili fasaha ni baba Casablanca. Unaona sasa mtoto kamshindwa, hapo atamweza baba bwana. Akishinda mechi hiyo ya Wydad Casablanca, kila mwana Simbilisi tukija kukutana Benjamin Mkapa na mpa 20,000 20. Baba anapelekewa moto hapa, anapelekewa moto kule. Baba, safari ya Simbilisi kama kibatari cha ndani kinawakia ndani tu, biashara ishaisha pale. Waniache mimi, Rivers coming. Huyu hapa huyu. Eh bwana, Rivers alifanya makosa makubwa sana. Amenijeruhi hapa siku, amenipiga risasi. Kama mnakumbukumbu waandishi wa habari, alinipiga risasi Benjamin Mkapa. Tulivyoenda kule kwao akatufanyia filigisu, wakaenda akatutonesha pale pale kwenye ile risasi kichwani. Sasa akaniacha kule, alijua nimekufa. Amefanya makosa kuniacha nikiwa hai. Eh bwana, kafu wamesema coming Rivers. Yanga mtu wako huyu hapa, coming Rivers huyu hapa. Baba, Rivers kwa Kiswahili fasaha ina maana ni kurudi nyuma. Sasa nataka hiyo tarehe, nataka nikamrudishe nyuma baba. Mechi ya kwanza kwenye klabu bingwa tulianzia hapa. Sasa safari hii coming kwenye robo finali tunaanzia kwao, tunakuja kumalizia hapo. Kwa kule nampelekea moto kwa Mkapa sio mamuno. Rivers kayakanyaga kavamia mtumbwa vibwengo kia Mungu.
Unamweza Rivers United?
Baba, mimi ni askari nilojeruhiwa, nimepigwa risasi ya kichwa, nimewashwa swalini, nimepona, nimerudi mtaani. Eh bwana, adui wangu Rivers alonipiga risasi na kunitonesha coming huyu hapa baba, nakwenda kumpelekea moto tena yule, nakwenda kumpelekea lile picha linaitwa ile, kuna picha fulani hivi unaona bana. So snake hilo. Yani kuna picha moja hivi la Van Damme ile Van Damme wako mapacha, double impact. Double impact ina maana kwa Kiswahili fasaha ile ni migongano miwili, double impact, migongano miwili. Tena siku hiyo naomba hata kuwa kuna mvua liwe jua, kuwa kuna.